Kasaco TV, we make it happen.
Ewa na update tena mbele zako hapa. Niko na Queen ambao sio Queen Darleen, huyu anaitwa Queen Zuuh. Moja kati ya manyota ambao wanatufanya tuendelea kupendeza sana hapa kwetu kambi Nyarugusu. Moja kati ya watu ambao wanafanya kambi Nyarugusu kuonekana ya thamani sana. Si Nyarugusu tu, yoyote yule ambaye ni Mkongomani, Mrundi, basi bendera yake inapeperushwa na Dogo Zuu. Na location yetu inatuambia kwamba huku ni Migunga. Yes, kama umewahi kulima basi umeelewa huku Migunga ni wapi, vitu kama hizo. Na maswali mawili matatu ya kumuuliza aweze kutuambia. Mimi ni update. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Habari za mchoko?
Nzuri tu.
Vipi heka heka za barabarani? Maana najua barabara ilikuwa ni mbovu sana. Ulikabilianaje na hiyo heka heka ya barabara?
Hii ni kazi yetu, tunavumilia tu maana tunatafuta msosi.
Kweli.
Yes.
Kuna sehemu nyingine ngumu ambayo ushawahi kufanyia kazi tofauti na hapa Migunga?
Kazi ngumu sio lazima mpaka tuende mbali. Yeah, ni kulingana tu na video na mazingira ambayo mnafanyia kazi.
Lakini hii video ya leo wewe unaionaje? Nyepesi, ngumu?
Ni ngumu kwa sababu tumesafiri masafa marefu sana na tumeteseka, tumetumika muda mrefu hatujala, jua, njaa, vitu vingi.
Okay. Okay. Ndio. Sio poa.
Yes.
Sasa wewe unakuwaje na njaa wakati ni lebo kubwa sana hiyo? Unashindaje na njaa huko?
Sio njaa kwamba tunakosa hela ya kula, lakini lazima tumalize kwanza kazi alafu ndo tule.
Time. Kwa mpaka sasa hujala.
Yes. Sasa nimekunywa tu chai asubuhi muda wa kuja huku.
Okay.
Lakini sasa njaa muda wa lunch umeshapita.
Hakuna. Ulijisikiaje baada ya kuombwa kushiriki kwenye hii ngoma kwamba unatakiwa ukae kama mwanamke wakati wasanii ni wengi hata kama uko kwenye lebo na Nyago Man? Huo unajisikiaje Nyago Man akikushirikisha kwenye vitu vikubwa kama hivi?
Wimbo wangu mimi ndio nimemshirikisha.
Kumbe wimbo wako na hatujui.
Yes. Sio wimbo ni wa kwangu na napostia kwenye channel yangu. Kwa hiyo mimi ndio nimemshirikisha Nyago.
Idea ulitoa wapi?
Nikizani tunafanya kazi pamoja na lazima nimshirikishe.
Okay. Okay.
Ya kozi yeye ameshanishirikisha kwenye ngoma zake.
Okay.
Kipindi bado sijawa na channel yangu.
Okay.
Kwa hiyo muda huu na mimi nimeshamiliki akaunti yangu na channel yangu na mimi natakiwa nimshirikishe.
Okay. Wakati unaufikiria wimbo ulikuwa ni muda gani? Usiku umelala ukaona mbona kama sasa nikaibuka ni kitu kikatembea hichi, au ilikuwaje? Sijui ulikuwa na hoga ukawaza mbona nikifanya hichi kitu kitapendeza. Idea ilitoka wapi na ilikuwaje?
Tunafanya ngoma kulingana na mazingira ambayo tunaishi hapa nyumbani kwetu, kwa sababu watu wengi wanaenda Marekani wanaacha waume zao na wake zao.
Okay. Okay.
Nikafikiria nikifanya kitu kama hichi kinaweza kugusa watu wengi sana.
Okay.
Maana kuna watu wanaumia kuachwa na waume wala wake wakienda Marekani wanapitia maumivu makubwa kuachwa na mume wake. Nikaona hichi kitu basi kinaweza kitakuwa kikubwa. Ya, acha nifanye kama tufanye na Nyago, Nyago awe kama ameenda Marekani afa ameniacha. Itakuwa ni kitu ambacho kitapokelewa vizuri, ndio maana nimefanya hivyo.
Okay, ulivyopeleka hayo mawazo kwa Nyago Mwene au crew nzima ya Kirui, walipokeaje mawazo yako na content ya nyimbo yenyewe?
Idea ni kubwa na ni nzuri na ndio maana waliipokea.
Okay.
Kizani kila mtu anaisikia ile hivyo.
Okay. Kuachana na kumshirikisha Nyago kuna hii ngoma, ni vitu vingapi ambavyo amesaidia hasa gharama, vitu kama hizo?
Yeye ni mkurugenzi wa Kirui Social na mimi nipo kwenye lebo ya Kirui. Kwa hiyo yeye ndo anajua gharama.
Okay.
Japokuwa nimemshirikisha lakini pia yeye ndo anajua gharama yangu ya kuhusu video yangu.
Okay.
Kwa hiyo yes, yeye ndo anapiga kila kitu.
Basi asante sana. Na unahisi itapokelewaje hii ngoma na jamii?
Ngoma ni kubwa na imeshapokelewa tu vizuri.
Video?
Yes. Video pia itapokelewa vizuri kwa sababu naikubali.
Okay.
Yeah.
Hii ngoma itakupatia sura gani? Unajua kuna zile ngoma ukishafanya ukajiona nao sasa hivi sina mtu wa kushindana naye.
So kwa sababu ya hii ngoma na wala mimi sishindani na mtu, ila nafanya kwa ubora wangu.
Okay.
Yes.
Lakini kulingana na wasanii wengine wa kike wanapokuja, unahisi kuna yote ambaye amekufikia hata selusi kidogo?
Sijui, yao ni mawazo. Sasa ni watu ndio wanaona, mashabiki ndio wanajua.
Okay. Okay.
Mimi siwezi nikasema kwamba mimi ndio bora wala wao sio bora kuliko mimi, no.
Okay.
Lakini watu ambao wanatuangalia ndio wanajua bora ni nani.
Okay.
Yes.
Watu wengi wanakuwa wakizungumza kwamba Nyago Man akiondoka nchi ya tatu basi Zuuh huenda ndo ikawa anguko yake. We ushawahi kusikia mtu anakuambia hivi?
Anguko kivipi? Kimaisha. Kwanza akienda hela ndio zinaongezeka na kuwa tajiri. Sasa sijui naanguka nini?
Kimziki?
Kimziki hapana.
Kimziki? Okay.
Mimi hichi ni kipaji changu.
Okay.
Japokuwa yeye ni ananiongezea tu.
Okay.
Yeah, lakini nikizani mambo hayatoharibika kwa sababu kuna vitu vingine tunashindwa kufanya, kipaji ninacho, lakini maokoto yanakuwa yanatufanya sisi tusifanye vitu vikubwa kama kushuti nje, kufanya mazingira mazuri ambayo yanahitaji pesa.
Okay. Okay.
Sasa yeye akienda huko nikizani hela itakuwa ni nyingi.
Okay.
Kwa hiyo gharama haitakuwa nyingi, vitu kama hivi vidogo vidogo vya kutoka nje, kufanya mazingira mazuri, shooting kali itakuwa ni kibabe zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo yeye akienda kwangu itakuwa ni furaha kwa kwanza nitakuwa na hela, nitapendeza.
Kibabe zaidi. Ndio.
Yaani sijui kama kuna kitu ambacho nitakosema tu ile kummiss, unajua ni mtu ambaye nimemzoea.
Utamiss sana.
Yes.
Yes. Kwa kumaliza kabisa, 14 umeiandaa vipi?
Tarehe 14 hiyo ni kibabe sana. Kwanza nikizani nitakuwepo.
Utakuwepo?
Yaani bila shaka.
Okay.
Nitakuwepo. Kwa hiyo nawakaribisha.
Okay.
Kama watanifinya kwenye kupendeza au kwenye kapo bora waje.
Okay.
Tushindane.
Okay.
Maana mimi kapo yangu ni bora kuliko yao.
Utatoka na nani?
Itakuwa surprise.
Tangaze. Oh, tangaze watu wamjue.
No. Nikizani tukutane tarehe 14 mtamuona.
Okay.
Nikizani kila mtu anamjua, sio lazima mpaka dibwabwaje. Yes.
Au atakuwa ni huyu tunamjua Nyagomeni, ana wake ujue.
Na mimi ni mke wake.
Yes, ibara inapendeza sana. Ni Dogo Zuu, sitaki kumchosha sana. Amechoka, amefanya kazi kubwa. Hata mimi mwenyewe nimechoka jamani. Yes, kazi ni kubwa sana. Mimi mwenyewe naona hii ngoma itakapopokelewa ni kibabe zaidi. Lakini pia nakukumbusha kwamba hii ni Kasaco TV, usikose kusubscribe. Lakini pia Zuu amefungua channel, amesema ana channel yake kubwa. Nenda pia usubscribe kwenye channel yake ili uwe wa kwanza kupata update zote zile ambazo zinaitwa za kibabe kila leo. Mimi ni Update na hii ni Kasaco TV. Nyuma ya kamera Sele Mwamba and the Don. Boomba.
Kasaco TV, we make it happen.